Wapendwa wa familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi Februari mwaka wa 2023, siku ya Jumanne ya Dominika ya sita ya mwaka A wa Kanisa. Wazo kuu katika siku ya leo ni kuwa na imani thabiti kwa Mungu. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Sirili na Methodi Askofu. Masomo yetu yanatoka somo la kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya ya 5 hadi 8, sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 5 na aya ya 10. Somo la Injili linatoka katika kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 8 aya ya 14 hadi ya 21. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wafuasi wake Yesu walisahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana ila mkate moja tu. Akawaagiza akasema, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawana mikate. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki. Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale watu 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia, 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia, 7. Akawaambia, hamjafahamu bado? Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, leo Yesu anaonya wanafunzi wake waangalie mwenendo wa imani yao ili wasije wakafanana na Mafarisayo. Ndiyo kusema kwa hali walionayo anawafananisha na hao Mafarisayo. Kumbuke kuwa Mafarisayo ni moja ya kundi katika Uyahudi lililokuwa likishika kiaminifu Torati, ikiwemo kujitenga na watu wenye dhambi. Hivyo imani yao imekuwa ya nje tu na haipo katika mioyo yao. Yaani hawana mvuto wa ndani wa yale wanayofanya na kuamini. Yesu anawaasa wanafunzi wake wasiwe kama hao Wafarisayo, lakini wawe na imani thabiti kwake kwamba yeye ni mweza wa vyote. Tukio la wanafunzi kukosa mikate lisiwe la kulalamikiana miongoni mwao, kwa sababu wako na Bwana wao aliyewalisha watu 5,000 nyikani. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 15 aya 32 hadi 39. Hivyo wao walipaswa kuwa na imani thabiti kwa Kristo Bwana wao na mweza wa vyote. Katika somo la kwanza tunamwona Nuhu anaagizwa na Mwenyezi Mungu kujenga safina kwa sababu ya gharika inayokuja. Na Nuhu kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu anafanya hilo bila kusita sita wala kujiuliza wala kubisha. Na hiyo ndio imani ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anawataka wanafunzi wake wawe nayo, kwamba wanapokuwa na yeye basi kila kitu wakifanye bila kujiuliza wala kubishana wala kutupiana lawama miongoni mwao. Katika somo la Injili tunapata simulizi juu ya Yesu na wanafunzi wakiwa wanasafiri. Anawaona wakizozana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu hawakubeba mikate. Yesu kwa kuona hilo anahuzunika na kuona kuwa wanakosa imani naye. Anawauliza maswali mengi yanayodai uimara wa imani yao kwake. Uwepo wa Yesu karibu nao ulitosha kuwa mkate, kwani katika yeye vitu vyote huishwa. Hivyo wanafunzi walipaswa kuwa na utulivu Kwa sababu wapo na muweza wa vyote na Bwana wao. Aidha, Yesu anawaasa wanafunzi wake wasibaki katika vitu vya ulimwengu huu, yaani vitu vya mwili kama wale Mafarisayo, bali walenge zaidi ufalme wa Mungu usiokuwa na mwisho. Ndiyo kusema Yesu anawauliza maswali hayo yote akisisitiza mambo mawili kwao. Kwanza, yeye ni chanzo cha mkate, na pili, si lazima waishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 4. Hivyo wakiwa na Yesu, wanafunzi wana kila kitu, yaani wana mikate pamoja na neno la Mungu. Wapendwa ndugu zangu, katika mazingira yetu yamkini maswali haya Yesu kwa wanafunzi wake yanafaa zaidi kwetu, kwani ni wazi katika ulimwengu wa sasa watu wengi wanafanya jitihada nyingi kupata mkate wa hapa duniani na kusahau imani yao walioipokea katika ubatizo. Ni katika ulimwengu huu watu wanaamini zaidi katika juhudi zao wenyewe na kumfanya Mungu kuwa hana nafasi katika maisha yao na mafanikio yao. Aidha, wakati mwingine hata wakitumia njia zisizofaa kujinufaisha. Tunaalikwa kuangalia kwa makini ahadi za ubatizo na hivi kuanza upya katika chanzo chetu, ndiye Kristu mkombozi wetu. Ndugu zangu wapendwa, leo tunapoadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Sirili Mtawa na Methodi Askofu, tunakumbuka kazi yao ya kuhubiri neno la Mungu katika mazingira magumu huko nchini Moravia, na hivi tuige toka kwao kuwa na imani thabiti ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa moyo wote kama hao watakatifu walivyofanya, na hivi wanastarehe mbinguni. Tumwombe Mungu atujalie kutambua nafasi ya Kristu katika ufuasi wetu na tusimame imara katika imani yetu pasipo woga. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frateri Ernest Bartolomeo kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.